Asante sana kwa niaba ya Mombasa, kwa majina naitwa Martin Oyo aka Otonglo, na mimi ni coordinator wa Mombasa County wa bodaboda. Sekta yetu ya bodaboda iko na members 30,000 ambayo tuko na constituency sita, ambaye leo siku ya leo tuko hapa kwa headquarter yetu ya Mombasa County Office, na leo tumeita kongamano ya viongozi wote wa eneo bunge sita ya Mombasa County. Tuko na sub county ya Likoni hapa, tuko na management wa Changamwe hapa, tuko na management wa Jomvu hapa, tuko na management wa Mvita hapa, tuko na management ya Kisauni hapa, alafu tuko na management wa Nyali mahali hapa. Lengo ya madhumuni ya kuita press conference ni lengo moja tu. Tumekuja hapa kama sekta yetu ya bodaboda kwa kauli moja kupinga mambo ambayo inaendelea ndani ya ODM, kukuru kakara ambayo inaendelea ndani ya ODM, ambayo wakina Junet Mohamed wanataka kuleta confusion ndani ya ODM juu ya kuendorse Oparanya awe deputy president hapa Jamhuri ya Kenya. One kaka, sisi kama watu bodaboda wa hapa Mombasa tuko na all six sub counties SACCOs. Tunataka kuuliza huyu ambaye Junet anataka kumendorse awe deputy president ametufanyia nini kama sekta ya bodaboda akiwa waziri wa Cooperative Society of Kenya? Ametufanyia nini kutoka Rais William Ruto ampatie cheo ya waziri ya kuongoza MASACCOS? Hakuna mtu yeyote Kenya mzima ambaye ni mobilizer kama Ali Hassan Joho. Tumeona Ali Hassan Joho aking'ang'ana na Raila Amolo Odinga, aking'ang'ana na chama cha ODM kuweka mikakati ya mobilization na hata kusupport na pesa yake ya mfuko kuhakikisha chama cha ODM imesimama. Lakini vile tunaona Biblia inasema ya kwamba mchungaji atapigwa na kondoo itatawanyika. Ndio maana kina Junet Mohamed wanaleta confusion ndani ya chama chetu ya ODM. Na sisi kama sekta ya bodaboda ambayo tuko na familia 100,000 eneo bunge zote sita, tunasema kwa kauli moja ya kwamba Junet Mohamed, wacha kuharibu chama chetu ya ODM. Na sisi kama Mombasa County leaders, Ali Hassan Joho must be protected. Ali Hassan Joho must be respected. So sisi tunasema viongozi wa Mombasa County lazima waheshimiwe. Na kama mnaona ni mchezo, kama mnaona ni mchezo, kama mnaweza kudharau Ali Hassan Joho katika chama chetu ya ODM, sisi kama bodaboda tutapeana mwelekeo ya kisiasa hapa mji wa Mombasa, na tutapeana mwelekeo tuangalie jinsi gani ambayo tunaweza kuhakikisha tusimame na Ali Hassan Joho. Bodaboda power! Bodaboda power! Hatutaki mchezo ambayo ilitendeka 2022. Hatutaki mchezo ambayo ilitendeka na wana ODM 2022. Tuko na uchungu, tuko na uchungu sana. Hakuna mtu ambaye amesaidia kama Ali Hassan Joho. Sisi kama sekta ambaye Ali Hassan Joho amesaidia mambo ya Blue Economy Coast Region. Tunauliza Oparanya amesaidia nini? Tunauliza Oparanya anaweza hata kumobilize watu? Anaweza hata kumobilize watu? So Junet Mohamed, ingia ground usikie ya kwamba ground wanasema nini. Na sisi kama youth wa bodaboda hatutakubali muharibu chama yetu chama cha ODM. Sisi tuko na Joho bumper to bumper. Tuko na viongozi wetu wa Coast Region bumper to bumper. Na inatakikana Ali Hassan Joho pamoja na leaders wa Mombasa peaneni mwelekeo. Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma, kama ni fire. Hatutaki mchezo ndani yetu ya hapa jamhuri yetu ya Kenya. Tumecheza ya kutosha, lakini mahali imefikia lazima tupeane direction kama sekta yetu ya bodaboda, na we are the best in Kenya mzima. Mombasa bodaboda sector, we are the best. Asanteni sana na kitaeleweka hapa mbele. Asanteni sana.
Haya, anza kwa jina. Kwa majina nafahamika kama Francis Ngala, Assistant Coordinator Mombasa County, na leo tuko na hii Muhadhara ama kuwapasha wale wasiojua Mombasa kuwa tuko na msimamo gani. Sisi msimamo wetu kuwa yule mtoto wa mnyonge, yule mtoto aliyekuwa hajulikani, Ali Hassan Joho ndani ya Mombasa, aliyekuwa governor 001 mpaka sasa amekuwa CS Blue Economy, ameonyesha Kenya nzima. Kwa hivyo ile ambayo ametenda katika Kenya nzima, akianzia Mombasa mpaka Kenya nzima, na ndio Rais Ruto akamchagua. Tunaomba Rais Ruto mahali alipo asikie hiyo sauti, kuwa tunaomba kama wapwani nzima, na tunaenda kuhamasisha watu wetu, tunaomba yeye kama vile alivyochagua makamu wa rais wengine asipate hoja ya kushauriwa na mtu mwingine, achukue vile anavyoona vile bana marehemu Raila alivyokuwa amemchukua Mheshimiwa Joho, na akiwa mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, na mpaka ODM ikawa imestawishika. Kwa hivyo kitu ambacho tunaomba, naomba tusikize sisi kama wana bodaboda, bodaboda power, bodaboda power, Mombasa power. Sisi tunasema na tunatoa sauti kwa mpwani yoyote mahali alipo, ajue Joho anaweza, anaweza hawezi, anaweza hawezi, na kama ameweza hapa pwani, Kenya nzima atashindwa? Kwa hivyo kitu ambacho tunaomba sisi kama wapwani, kama watu wa Mombasa, kama wana bodaboda wa Mombasa County, tunatoa hoja yetu kuwa rais anaposimama muhula wake wa pili asisubutu, asisahau. Hii ni sauti ya wanyonge ndani ya Mombasa County, na tunasimama na Ali Hassan Joho. Waziri wetu ametutendea Kenya nzima yale ambayo kwa muda kidogo tu tunaona hata mahali ambapo ilikuwa hakuna lami zinasimama, mining ilikuwa idara hizo hazina certificate zimepatikana. Yes. Sasa tunataka nini? So, makamu wa rais inamfaa? Inamfaa ifai? Kwa akisimama na hiyo, naona hata mobilization ya Kenya nzima itakuwa hata wale majuti wazee. Ali Hassan ni mtu wa watu, na hiyo tumeiona katika Kenya nzima. Akifika hata akisimama katika podium kila mtu anashangilia, ama hamwamini? Tunaamini. Kwa hivyo kwa mimi kama wanapwani tunashukuru sana ile kazi ambayo Ali Hassan Joho ameionyesha ndani ya Mombasa na Kenya nzima. Azidi kufanya hivyo, na hata akichaguliwa kama makamu wa rais azidi kufanyia Wakenya na Kenya itasimama. Kwa hiyo machache, mbarikiwe.
Asante sana. Boda power. Bas, ni mwenyekiti mkuu wa kaunti ya Mombasa katika sekta ya bodaboda association. So leo tuko na ujumbe huu. Tuko hapa sub kaunti zote sita na tumeleta ujumbe huu. Na ujumbe huu nataka iende katika viongozi wa ngazi za kitaifa ya kwamba sekta ya bodaboda ndio sekta mojawapo ambapo imetumika sana na mwishowe inawachwa. Na hii sekta iko na sauti kwa sababu sisi tuko ndo pale kwa ground. Tuko pale mashinani kwa ground. Sasa ground nasema hivi kwamba tumesikia kuna porojo hapa na pale ya kuweka Oparanya kama deputy president kwa muungano ambayo inakuja katika hii broad government. Na sisi kama watu kwa ground hatujakuwa consulted. Ndio bwana?
Yeah.
Na tunasema hivi, kuna watu nataka iende kwa Rais Ruto. Kuna watu walidanganya baba wakati ule kwamba baba ushachukua asubuhi, ushachukua asubuhi, na mwishowe wakaja baba kaanguka na matako panga. Mpaka sasa baba ameenda kiendanga. Sasa rais, nataka usikie hii ya kwamba usikubali, na wewe tunajuana, uko Mombasa hapa tunajuana na tumetembea kidogo hapa kwa sekta ya bodaboda na tunajuana kama rafiki yangu. Sasa nasema hivi kama rafiki yako ya kwamba ground inasema hapa pwani ya kwamba lazima waziri Ali Hassan Joho lazima kuwe kwa meza ya mazungumzo. Na hatutakubali mchezo mara hii kuchezewa. Lazima viongozi wa pwani, lazima Waziri Hassan Joho aheshimike. Na sisi tumeangalia tukaona kwa ground ya kwamba huyu ndiye anafaa kuwa naibu wa rais katika serikali ambayo inakuja. Na porojo yote na roho yote confusion ambayo Junet walileta wakati ule mwingine, mara hiyo kama imeanza. Sasa nataka uchunge sana mambo kama haya. Wasema hivi ground sisi tuko wapi? Kwa ground. Na nasema mara hii lazima kieleweke. La mara hii lazima kieleweke. Na tunataka viongozi wa pwani hapa wafanye waheshimike kuanzia kwa waziri zozo wa Hassan Ali Joho. Na kuleta mchezo kuingia Mombasa itakuwa ngumu sana. Anataka bembelezana.
Punda hata mpeleka kwa mteremko, tutampeleka na mbio. Kwa hivyo lazima Waziri Hassan Joho akuje kwa meza na tuone kazi yake. Kwa sababu gani? Tangu achukue waziri wa Blue Economy tumeona huku mikutano huku baridi huku mambo yamefanya nini? Imefunguka. Nataka waziri wa pale na mwanzo ukuje Mombasa mwanzo utuletee pesa kwa sako zetu za nini? Za boda boda. Kwa sababu ajenda ya rais ilikuwa ni boda boda mama mboga. Hatujaona pesa kwa sako hapa Mombasa. Kwa hiyo leta pesa mwanzo kwa SACCOS ndio uongea mambo ya nini? Naibu wa nini? Wa rais. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa sababu kama boda boda ya kwamba lazima Waziri Joho awe recognized, lazima aheshimike, lazima kuwe kwa meza ya mazungumzo na lazima kuwe katika nini? Deputy President. La sivyo, naongea leo kwa ground hivi, la sivyo mkicheza huko mtaenda kuanguka huko mbele huko. Ama msemaje? Barabara power. Barabara power. Kwa hiyo lazima sauti ya mnyonge, sauti ya chini isikike. Sauti ya pwani na Waziri Hassan nani? Joho. Viongozi wa pwani mpaka waheshimike. Ili sisi kama wanapwani tuweze kufaidika na kusaidika. Barabara power. Kwa hivyo ndio ujumbe tumeleo kwamba kama barabara kwamba lazima Joho aheshimike. Lazima Joho awe kwa meza. Barabara power. Barabara power. Unasema hivyo? Barabara power. Kwa hivyo hiyo iende na isikike na itekelezwe. Na kama unataka kusikia ground, ukuje kwa ground kwa sisi tukuonyeshe ground nasema nini? Nasema nini? La sivyo wengine hapa mtaongea hapo mbele. Asanteni sana.